Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa baada ya hii taarifa ya kwamba Zari Boss Lady bwana akishirikiana na Softcare Diapers walikwenda Muhimbili na kutoa milioni 35 kwa ajili ya wagonjwa walioko pale, lakini pia wakatoa diapers kwa ajili ya watoto watumie mwaka mzima, watoto ambao wamezaliwa pale Muhimbili ndani ya mwaka mzima. Unaona bwana, ambako hapa wanasema kwamba msaada huo umeambatana na ofa ya kuwasaidia watoto wote watakaozaliwa katika hospitali hiyo kupata diapers bure kwa kipindi cha mwaka mmoja. Yakaja akasema sasa hapa watu kitu ambacho wameanza kubishania ni timu Hamisa pamoja na timu Zari, ambako timu Zari wao wanacheka kuwa Hamisa alikwenda na mume wake na wakatoa milioni 1. Zari Boss Lady yeye ametoa milioni 35. Timu Hamisa wanasema Zari hajatoa hiyo pesa, bali yeye ametumika kama barozi, pesa imetoka kwa Softcare Diapers. Unaona bwana. Kwa hiyo ni mbishano ambao upo kati ya timu Hamisa pamoja na timu Zari the Boss Lady. Huyu akaja akasema kwamba alafu kuna star alikabidhi milioni 1. Aisee, inachekesha sana. Sio manake huyu anazungumzia kuhusiana na Kevin Swax, mwanaume aliyekuwa mwanaume wa Hamisa Mobetto, kwamba yeye alikwenda pale na kutoa milioni 1. Huyu akaja akasema ndicho alichojaliwa kwa kipindi hicho. Huyu akaja akasema acha ukorofi bwasi. Huyu akaja akasema si umtaje tu kwa jina, kwa sababu kwamba sitaki kucheka mimi, lakini kila mtu ana uwezo wake jamani. Huyu aliyetoa milioni 1 huwezi kumfananisha na Zari Boss Lady. Huyu akaja akasema pia kwamba kwenye kutoa misaada bado mnalinganisha nani katoa zaidi, upumbavu huo. Kwamba bwana kwenye kutoa misaada bado mnalinganisha, ni kama kutoa sadaka. Kwamba wewe kwa vile umetoa milioni 5 basi unataka unamcheka yule aliyetoa 500. Sio kweli. Yakaja akasema kwamba kwenye kutoa misaada bado mnalinganisha watu nani katoa zaidi. Yakaja akasema pia kwamba wewe umekabidhi shilingi ngapi? Anasema kila mtu anatoa kulingana na uwezo wake. Yakaja akasema kabisa na aliringa sana baada ya kutoa hiyo milioni 1. Yakaja akasema kwamba sawa ni ndogo, kwamba sawa mdogo wake Hamisa. Kwa sababu kwamba sio yeye tu, yani yeye pamoja na bwana wake Hamisa Mobetto wote walitoa milioni 1. Yakaja akasema pole sana mdogo wake Mobetto, naona kama umeguswa sana. Yakaja akasema kwamba walitutia aibu sana isee, bora hata wasinge tangazwa. Yakaja akasema wewe umetoa shilingi ngapi? Hata wazazi sijui kama unawasaidia. Punguza ujinga bwana. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema halafu alijenga na kantini, anasema hakuishia milioni 1 tu. So yeah, watu wanasema baada ya kutoa ile milioni 1 Hamisa alijenga kantini na akajenga wodi. Yakaja akasema kwamba by the way, kampuni ya Softcare ndio imetoa huo msaada, Zari ni barozi tu. Kwa sababu kwamba ndio uwezo wake ulipoishia, wala si mashindano, hata mwenye 30,000 anatoa, wala sio ajabu. Wewe mpaka sasa umetoa shilingi ngapi? Au umekalia au kwapu kwapu tu? Yakaja akasema kwamba lo, Softcare ndo ametoa hizo pesa, Zari ni barozi tu. Anasema kwamba anaona mmeanza kupotosha watu. Kwa sababu kwamba kwa hiyo kwa akili yako, anasema hiyo pesa kaitoa Zari, Softcare ndo wametoa hiyo pesa. Zari hapo anafanya branding tu, hakuna kitu. Bora huyo wa milioni 1 cause alitoa mfukoni mwake. Haya, wewe unayemsema alitoa milioni 1, hebu tuambie wewe umetoa shilingi ngapi Shuba Mate? Yakaja akasema kwamba sio ya kampuni ila alitoa mfukoni mwake. Yakaja akasema kwamba kwani ile milioni 15 hukuiona au unajizimisha data? Yakaja akasema we naye kampuni aliyotoa msaada huioni, acha roho mbaya. Yakaja akasema kwamba hayo ni majaliwa na wewe si ukatoe domo tu. Yakaja akasema kama una upendo upeleke Uganda, kama ana upendo apeleke Uganda, ndo wana njaa kwelikweli mpaka kwenye kope.
Yakaja akasema bora wa milioni 1 kuliko kutotoa kabisa. Anasema kumbuka kuna Softcare, tusiwakatishe tamaa, wanatia kwa uwezo wao. Ndio maana kuna mtoto anaenda shule hata chai hakunywa, na kuna mlie mchanganya analipwa posho ya milioni. Huyo mwingine pia akaja anasema kwamba ndio maana kuna mtoto anaenda shule hata chai hakunywa, na kuna mlie mchagua okay, analipwa posho ya mamilioni. Yakaja akasema kwamba na yeye akifikia umri kama wazazi Boss Lady atatoa kama alizotoa Zari. Kwamba bwana eti Hamisa akifikia umri kama wazazi Boss Lady atatoa pia pesa nyingi kama ambazo Zari katoa. Yakaja akasema kwamba hakutoa yeye bali ni Softcare ndo ametoa hizo pesa. Yakaja akasema pia kwamba wewe umeshatoa hata shilingi 50. Yakaja akasema kwamba wewe ulikabidhi shilingi ngapi? Kwa sababu kwamba hii ni kampuni imetoa hiyo milioni 1. Kwamba hii ni kampuni imetoa hiyo milioni 1, ametoa kwenye mfuko wake. Kwa sababu kwamba ndio uwezo wake alichojaliwa, sadaka ni si mashindano. Alafu yeye alitoa mfukoni mwake, Zari hiyo pesa ni ya kampuni ya Softcare. Yeye kaenda kama barozi tu wa Softcare. Kwa sababu kwamba wewe umesaidia how much mpaka sasa mai wangu? Yakaja akasema yes, alitoa mfukoni kwake, sio huyu ambaye ametoa kwa udhamini wa Softcare. Yakaja akasema pia kwamba akajenga pia na sehemu ya kulia watoto chakula canteen. Unalijua hilo? Yakaja akasema kwamba ni mfukoni mwake alitoa na sio Softcare. Yakaja akasema pia kwamba usimfananishe aliyetoa mfukoni mwake na aliyekabidhiwa na kampuni. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje? Anasema Marko 12 inasema mstari wa 41 unasema naye akaketi kulielekea sanduku, kwamba naye akaketi kulielekea sanduku la hazina, akatazama jinsi mkutano watiavyo mapesa katika sanduku, matajiri wengi wakatia mengi. Anasema akaja mwanamke mmoja mjane maskini akatia senti 2, kiasi cha nusu pesa. Akawaita wanafunzi wake akawaambia, aminini nawaambia, huyu mjane maskini ametia zaidi kuliko wote wanaotia katika sanduku la hazina. Maana hao wote waliotia baadhi ya mali zao, kwamba maana hao wote walitia baadhi ya mali zao iliyowazidi, bali huyu katika umaskini wake ametia vyote alivyokuwa navyo, ndiyo riziki yake yote pia. Naona bwana.